Kisubi Channel, na tunakupa mambo mawili matatu yanakwenda kukujulisha hapa kambi Nyarugusu kile kinachoendelea. Ni kwamba katika mambo mbalimbali mitandaoni, sehemu mbalimbali, watu wamezidi kusumbuka kutaka kujua kile kinachoendelea ndani ya kambi ya Nyarugusu upande wa soka. E bwana, kiongozi wa shirikisho Bwana Abe Mayele Kinois ndiye mtu ambaye sasa hivi ana trend mitandaoni, ameumiza vichwa vya watu. Kati yao na kamati kumekuwa kuna mgogoro mkubwa ambao haujazuilika. Mgogoro gani unakuja? Bwana Abe Mayele Kinois ambaye amekuja angalau kuibadilisha soka na kuweka kwenye falsafa ya kisasa, kuipatia soka kuwa na utandawazi mzuri, kuionyesha kwamba kipi kinachoweza kufanyika hapa kambini Nyarugusu, upande wa mikataba ya walimu, upande wa mikataba ya wachezaji, na ligi zikawa zinakwenda zinakuisha vizuri, zinachezwa zinakuisha vizuri. Maana kambi Nyarugusu ilikuwa ni kambi ya kwanza au ni sehemu ya kwanza ambako ligi inaweza ikachezwa kufika hatua ya 16 bora na ligi haitakuisha. Lakini bwana Abe Mayele Kinois kwa uwezo wake aliokuwa na talenti zake aliweza kuchezesha sio chini ya ligi 4 au 3 mfululizo ambazo zimekwisha vizuri. Tumekwenda kushuhudia final ya Bilombe na Miracle, tumekwenda kushuhudia final ya Miracle na D1. Finali tu nyingi tumekuja kushuhudia final nyingine hapa Bilombe ameweza kuchukua timu ya ABN. Kwa hiyo Kinois anastahili kupewa sifa zake, maana ameonesha kwamba yeye ni kiongozi bora. Mtazamaji na msikilizaji, kama ulitaka kujua saki ya undani zaidi, karibu endelea kuwa nasi. Ni kwamba malalamishi yamekuja pande zote mbili, ndani ya kamati ya matimu, wenye viti wa matimu na mwenyekiti. Pia vile vile malalamiko yanakuja upande wa walimu na upande wa bodi. Ngazi zote hizo zinazidi kulalamikiana. Ni kwamba wanadai kwamba wenye viti wanadai kwamba Abe Mayele Kinois kwa sasa hivi hastahili kuwa mwenyekiti wa Afren. Huku Abe Mayele Kinois moja kwa moja naye akitoa akidai kwamba wao wanaingilia vitu ambavyo hawavijui. Abe Mayele Kinois anasemaje? Anasema kwamba kwa taarifa 1 2 3 ambao tumeweza kuzipata, amesema kwamba yeye sio mtu wa kulaumiwa, kwamba yeye malalamishi yote anakwenda kuyapeleka bodi, maana bodi ndio watu ambao wanakuwa wanaingilia maamuzi yake ambayo yanakuwa anayapanga kama vile shirikisho. Hajapewa uhuru na bodi. Pale ndipo tunakuja kujikuta mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Tulishuhudia mgogoro kati ya Manakali na D1 ambao mechi hiyo ilikwenda kuahirishwa na timu zote mbili, ambao Manakali alikuwa ameshajipatia ushindi wa goli 3 na ikalazimika Manakali na D1 kufutwa katika mashindano yale. Mambo hayo yaliweza kutrendi sana, huku watu wanadai kwamba Abe Mayele Kinois ni mla rushwa mkubwa ambaye anatumia kula rushwa, anajikopa pesa za washindi, zawadi zinachelewa kutolewa. Hayo ni malalamishi ya wenye viti, na ndio maana channel yako ya Bruno Kisubi iliamua kutimba na kukujuza kile kilichomo ndani. Mwenyekiti anadai kitu kimoja, anadai kwamba asili ya pesa ni siri ya Afren, huku wenye viti wa matimu wanadai kwamba yeye anajikopa pesa za timu na kukawiza kutoa nini pesa za washindi, huku anahitaji kuchezesha ligi itakayokuja kwamba ndio ibebe ligi hii. Kwa hiyo hapo wameona kwamba hajafaa na wanadai kwamba anaendelea kuchukua marushwa, akidai timu hii kwamba ili uweze kupita hapa au uweze kushinda kesi hii, wewe ni mtu ambaye unatakiwa kuonana na mimi na mimi nikupe 1 2 3 nikusanyizie nguvu upite. Lakini wengine wanadai kwamba amefikia hadi kuuza kombe. Wapi kombe? Kombe ambalo limeweza kuchukuliwa na Bilombe, ameweza kuinyang'anya timu ya ABS Simba. Wanadai kombe hilo tayari alikuwa ameshachukua mlungula wa noti thamani ya milioni 1 sawa na dola 500. Kulingana na hilo, taarifa hizo zimeendelea kukanishwa na mwenyekiti, na zingine wengine wakadai kwamba mwenyekiti Kinois aliweza kukubali kwamba hiyo ni taarifa ilikuja, lakini 1 2 3 anakuja kudai kwamba hizo ni skendo ziliweza kutokea na tayari kama yeye alikuwa ameuza kombe, kombe mboni limechukuliwa na Bilombe. Basi hayo ni malalamishi ya pande zote mbili, huku sasa maamuzi yaliweza kufanyika na baadhi ya viongozi wa moja kushikwa, kuwekwa ndani baada ya kufanya vikao nje ya taarifa ya mwenyekiti au nje ya ukumbi wa Youth Center. Hilo limekwenda kuumiza watu vichwa. Ina maana kati ya mwenyekiti Kinois na wenye viti wa matimu hakuna tena uaminifu ndani ya sehemu zote hizo mbili, huku makocha wakidai kwamba hastahili kuwepo pale maana amewafedhehesha, huku naye mwenyekiti Kinois akidai kwamba walimu hawastahili kuingilia nafasi hiyo, maana hiyo sio nafasi yao, mwalimu ni mwalimu.
Kwa hiyo mwalimu anastahili kushika nafasi yake kama vile mwalimu, naye mwenyekiti Kinua anastahili kushika nafasi yake kama vile mwenyekiti wa nini, wa michezo. Madai yote hayo kwa sasa hivi anasubiriwa barua kutoka wapi? Maamuzi kutoka bodi ambayo ndio inapelekesha mambo haya, ndio inasimamia kila kitu. Inajikuta kwamba mwenyekiti Kinua naye vile vile anajikuta hana maamuzi ya mwisho. Basi nikwende kukujuza kwamba mpaka sasa hivi ni vitu ambavyo vimezidi kuumiza vichwa na vimechoma vichwa, ili uweze kuendelea kujua matukio moja mbili.